Jumapili tulivu kabisa, tarehe 3 mwezi wa kwanza 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo nzuri kabisa Jumapili ni gazeti Jamvi la Habari, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Ruvu Shooting yaipiga Mtibwa, KMC ya banwa. Habari nyingine nasema Man United yaifukuzia Liverpool kileleni. Mambo ni moto kwelikweli huko Manchester United katika ligi kuu ya Uingereza EPL. Simba Sports Club kusajili Mastar Platinum FC haiwezi kuwa mbinu ya ushindi. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Lil Wayne naye alalamika Grammys kutokumtambua. Ni gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mwisho kabisa, ambapo kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaandaa ramani ya vita, yaweka wazi FC Platinum ilitangulia, lakini wao wamejipanga kuwamaliza. Carlinhos ndani ya Mapinduzi Cup. Ni gazeti la Nipashe likiwa na habari hizo mbili kubwa, na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga kusajili wawili. Habari nyingine nasema Simba walia na jezi feki. Swala la jezi feki limekuwa ni gumu kwelikweli kuweza kulidhibiti. Sasa Simba nao walalamika baada ya Dar es Salaam Young Africans hivi karibuni kulalamika walipokuwa mikoani, hususani katika mkoa wa Arusha. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Ruvu Shooting yaiua Mtibwa. Manchester City pungufu yaifuata Chelsea. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Maxime awalaumu wachezaji wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi ya mabingwa, Simba kuzoa fedha za CAF. Simba inacheza Jumatano na wageni wao FC Platinum. Sasa ikitinga katika hatua ya makundi, fungu la pesa linaanza kuingia. Hivyo Simba Sports Club wamepanga kujitoa kwa nguvu zote kuhakikisha kuwa wanatinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Habari nyingine nasema waliochemka kwa vigogo wageuka lulu ligi kuu. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Sport Leo linapambwa na habari kubwa inayosema FC Platinum wameingia ubaridi bwana. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Kazi ya badili upepo Yanga. Na habari nyingine nasema Chelsea versus Manchester City ni vita ya wakubwa. Metacha kiroho safi kutemwa Taifa Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Sport Leo. Kocha Simba kicheko matokeo Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Ni baada ya Dar es Salaam Young Africans kupata sare, hivyo sare hiyo imeweza kuwasimamisha na endapo Simba Sports Club wanashinda michezo yao yote ya viporo mitatu, basi watakuwa wamewafikia Dar es Salaam Young Africans kufikisha zile pointi walizonazo na kuweza kuwazidi Yanga kutokana na kuwa Simba Sports Club wana magoli mengi ya kufunga na idadi ile ya kufungwa basi ni ndogo kwa upande wao, hivyo wataweza kuwashusha Dar es Salaam Young Africans, wataweza kucheza michezo yao na kushinda michezo yao yote. Sancho ameibuka tena. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na habari nyingine nasema Messi haeleweki. Si kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mambo haya utamfurahisha mwanaume. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Sport Leo, leo Jumapili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Sosha amfagilia Pogba.
Sikutaka kumuuza. Haya. Spurs yawajia juu nyota wake. Sasa ni gazeti la Sport Leo, na gazeti jingine gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema huko Simba raha sana. Jumatano hii Simba versus Platinum Januari 6 saa 11 kamili jioni. Na habari nyingine nasema mbadala wa Mkude apatikana mazoezini. Platinum watua da kinyonge hofu tupu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari nyingine nasema LeBron akibeba tu kwisha habari yao. Januari ya Yanga rekodi tamu. Basi habari hii iko ndani ya gazeti katika ukurasa wa 17. Liverpool ilivyoiteka dunia. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema moto mpya Yanga noma. Dirisha dogo litafungwa wiki 2 zijazo, ambapo Kaze ameanza na Saido na sasa ni nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumjua kwa undani zaidi mtu atakayesajiliwa. Yanga versus Jamhuri Jumanne Januari 5 saa 2:15 usiku katika michuano ile ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Big match Chelsea versus Manchester City leo Jumapili saa 1:30 usiku. Sio mechi ya kukosa, ni bonge la mechi ambalo litakuwa ni tamu kweli kweli. Na ndani ya gazeti hili utaangalia picha yako ukurasa wa 17 katika ile Fan Talk. Ligi Kuu Bara 2020 2021 leo Jumapili ni Gwambi na versus Biashara United kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema njooni tu, Lampard Guardiola watunishiana misuli. Pochettino aladili la miaka 4 PSG. Basi tumalizie na gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema kisa Simba GSM yamficha striker wa mabao. Morrison amkimbiza Carlinhos Bongo. Haya bwana, sio kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili usome kwa undani zaidi. Na Yacouba Sarpong pasua kichwa Yanga Sports Club. Saido apewa masharti magumu Yanga. Masharti gani hayo? Basi ajue ndani ya gazeti hili. Simba Sports Club wasema Platinum mwisho wao umefika. Wa Zimbabwe watoa dama mapema. Na leo Jumapili saa 1 na